Iweke hapa, unaipekecha. Ikiwezekana hapa, temea vimate, weka. Mwanaume akishakuja huku atakuwa anakunyonya kisimi, unapekecha ile mashine. Huku we mwanamke ukitoa sauti za mapenzi, baby, oi. Ukishasogea utachukua mashine yako utapachika hapa, utakuwa unafanya fanya hivi. Kwa mwingine kushika makorodani yake yale, wewe unakuja kwa juu, kunapatikana kitu fulani hivi. Mbechi kitu kitamu namna hii. Nyanyua miguu yako, fanya kama hivi, anakuja kwa hapa chini, unatikisika kama hivi. Mbona mimi ninavyojitikisa? Akibinua hivi mguu mmoja tu, mama yangu. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu vitamu vya usiku wa mahaba? Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe mtazamaji kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya usiku wa mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu vya usiku wa mahaba, na leo katika kipindi chetu cha usiku wa mahaba nitakufundisha mbinu ya kumteka mwanaume kitandani akupe pesa. Maana wanawake wengi sisi tunapenda pesa. Sasa ili mwanaume ashawishike kuitoa pesa yake, ziko mbinu au ufundi kitandani wa mapenzi ili mwanaume aweze kukupa akupe pesa. Pesa haitoki kirahisi rafiki yangu, pesa ngumu, lazima ujitume ndio mwanaume atoe pesa yake. Otherwise utambulia 10,000, 5,000, mizidishe 20. Unataka mtonyo kabisa mwanaume akujengee hata nyumba, akununulie na gari. Yafanye haya ambayo ninakwambia hivi sasa. Kwanza, kitu cha kwanza unatakiwa umpe vitu amazing, vitu vya tofauti kumuandaa. Wewe ulishawahi kuweka mashine ya mwanaume hapa? Unaona hapa kwenye uwazi wa nani wa maziwa na ziwa hapa kuna uwazi. Sasa ukikuta yule mdada ana ziwa kubwa ndio inapendeza. Weka hapa mashine ya huyo mwanaume, ipekeche huku unampa maneno. Hizo hatua hizo za uandaaji ninazokupa, hizo ni hatua tu. Iweke hapa unaipekecha. Ikiwezekana hapa, yani ukiwa na maziwa makubwa inapendeza zaidi. Temea vimate, weka hapa kidogo kwenye hiki kimjaraba hiki cha kati ya ziwa na ziwa. Kisha mwanaume atakuja kwa juu hivi. Mwanaume unajua atafanya nini? Mwanaume atabidi aje huku. Mwanaume akishakuja huku atakuwa anakunyonya kisimi. Miguu itakuwa huku miwili huku. Miguu itakuwa huku. Kwa hiyo na imani mashine yake itakaa saiti hii, kama sikosei sana, atabidi asogea kuletea mashine yake ikae saiti. Kwa hiyo utafanya hivi, utakuwa unapekecha ile mashine huku unampa maneno. Huku na yeye anafanyaje huko? Anakunyonya. Huku anakuchezea. Asikae tu. So mwanaume mwingine wewe unapambana limekaa tu ndu, mnachoshana. Utamchosha mwanamke wako haraka, ubunifu wake kuacha kukufanyia. Kwa hiyo utafanya hivi hata pekecha kama dakika 5 na vimate kidogo, huku wewe mwanamke ukitoa sauti za mapenzi. Baby, oi, hapo vipi? Unasemaje? Hii vipi hivyo? Haya, hiyo hatua ya kwanza katika kumwandaa hapo, nazungumzia kumwandaa hapo, bado hujaweka mashine yako. Ukitoka hapo, umeona hii pachupachu ya mguu hii? Hii pachupachu ya mguu unaiona hii? Hii ina kazi. Hebu fatana nami nikupe utamu. Hii ina kazi. Usione tu nimekaa hapa tu haina kazi. Hii pachupachu ina kazi tamu kinoma. Hapa kuna joto kali sana hapa. Hapa kuna siri kubwa. Mwanaume jinsi atakavyokaa, utanyenyuka. Yaani wewe mwanamke inabidi uwe na mazoezi fulani hivi. Utainuka, ukishainuka mwanaume atalala kama hivi, utasogea alipolala. Umesikia? Ukishasogea utachukua mashine yako utapachika hapa. Umeona mimi nilivyopachika mkono wangu hivi? Utakunja hivi kidogo ili kupatikane joto fulani. Kwa hiyo ukishaweka hivi hapa, utakuwa unafanya fanya hivi. Tena mwanaume itapendeza akikusaidia kufanya hivi, inapendeza zaidi. Akishika yeye, wewe umeweka kama hivi, unafanya kama hivi, unachezesha mguu, yani kama unaleta hisia zile zile za kufanya mapenzi, umenielewa eh? Utafanya hivi, kwa hiyo anapekechea. Hizo zote kutafuta nini? Kutafuta hisia na utamu nini, ufundi wa tofauti huo, na ukiutumia utakuja kuniambia, utaomba chochote kwa mwanaume na achomoi, labda awe hana, na akiwa hana muelewe, akwambia bibi leo sipo sawa, muelewe, ila akiwa nayo achomoi, wewe chezea polepole. Hapa napo unaweza ukapaka mate. Ukipaka mate itakuwa the best zaidi kwa sababu italeta utelezano fulani, na hapa kuna joto kinoma. Kwa hiyo itakuja kuunganisha hapa pa naweka kitu hapa. Ukishaweka una kama una nguvu, una akili vile.
Cha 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 cha. Sasa nini cha kufanya wakati yeye anafanya fanya hivi, wewe mkono mwingine weza ukachezea chezea hata tuchuchu twake tule ndiko natufanya fanya hivyo, kuna nani? Baba mwanaume wa watu atapiga mikelele. Hapo hajawekwa hapo. Hapo bado hapo. Pana wengi wanajua tu labda nikimnyonya anavuruga. Vipo vitu vingi vya kumvuruga mwanaume, sio kumnyonya tu. Kila siku watu, kila mtu anajua sasa hivi ukianza kumfundisha mtu kunyonya anajua. Bora tufundishe vitu vya tofauti kama hivi. Hapa ulikuwa unajua wewe hapa kama unaweza ukapekechea mtu akafika. Hapa hapa ukipekecha vizuri na mate, mtu anafika kileleni pa. Alafu umeshatoka hapa, ukiingia hapa, ukiona hapa hajafika, wengine huwa wanafika hapa hapa. Yaani hii inapendeza wale wenye minyonyo mikubwa zaidi, ila hata tudogodogo utu ukiweza kutumia vizuri kiufundi ya fresh sana hapa hivi, unampa zile hisia, anaona kama yupo kule kule kwa bibi, kumbe tofauti. Kwa hiyo hapa pia ukiona hajafika hapa, ila lazima kuna mabadiliko atakuwa nao usoni. Utaona kabisa usoni kabadilika mwanaume wako fulani, kaleta hisia fulani. Kwa hiyo ukija ukimpa na hii hapa hivi na vimate vyako pa, alafu unashika hivi unachezea. Hasa wakati atakuwa anafanya hivi, kama unaweza mkono mwingine kushika makorodani yake yale, unayashika shika hivi polepole, yeye anafanya hivi. Unabana, unakuwa unamsaidia huu mguu unafanya kama hivi. Yaani utakuwa unauona tu ule utofauti unazidi kufanyaje kuja. Hapo kishamaliza atakuwa yuko nyanga nyanga, ameshalegea, amelegea, amelegea tena. Ukimaliza hapo sasa unanyenyuka. Ukishanyenyuka sasa mwanaume wako unamlaza chali pole pole, huku ukiwa unamnyonya. Sio mlaza chali tu hivi hivi, huku unainyonya, unainyonya, unainyonya. Ukifika hapa ameshalala chali sasa, wewe unakuja kwa juu. Akija kwa juu sasa unamshika sasa, unaanza kufanya nini sasa? Na wewe mwanamke, mwanaume unaye nani, mshike hivi makalio yake yule mdada au mama lako, ilo jimama ulilolichukua lishike hivi, unalileta hivi, kunapatikana kitu fulani hivi. Umeona mambo kama hayo, mambo ya kusambula sambula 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 yale, unamsambua hivi, unamleta hivi, unamtia nguvu zaidi ya kuja na kunyenyuka, kwa sababu usikae, kwa sababu ushalala una balance kubwa, yeye juu huko lazima umpe balance. Mshike namna hii, unamleta, unamsambula sambula hapo, dada dada, unampa hapo, unampa hapo. Ukimaliza sasa hapo, wewe dada, nikufundishe staili nyingine amazing. Ukitoka hapo mwenyewe utasema mbechi kitu kitamu namna hii. Nyanyua miguu yako, fanya kama hivi, anakuja kwa hapa chini. Wewe fanya fanya hivi tu, afu unakuwa unajiachia kama hivi, mwanamke mwenye kujiamini. Umeona miguu hivi nilivyoibana? Huku lazima uuke, utakuwepo huku. Kwa hiyo wewe utafanya hivi tu. Tayari pole pole. Pole pole. Pole pole. Mwacha shughulike huku, wewe fanya fanya tu hivi. Ila tikisiko usitulie sasa kama unasoma barua au kama umeitwa. Umeona hii miguu hivi? Hatari sana kama hii hapo hujawahi kupewa, ukija kupewa hii unasema nilikuwa sijui. Fanya hivi miguu, fanya hivi. Unatikisika kama hivi. Umeona mimi ninavyojitikisa hivi? Dia kama hivi, anamaliza, wewe unashusha miguu yako wewe. Ukimaliza sasa unaweza ukaamua ukamalizia na hii ya mwisho sasa. Hii nayo waga noma. Kwanza inasisimua hivi. Sasa ukuta yule mwanamke mwenye shepu lake yule akibinua hivi mguu mmoja tu, mama yangu. Ndio maana unakuta mwingine mwanamume mwingine anapiga na yale matako. Mungu anasikia raha mwenyewe. Yaani pale kama style hapa. Mbona anampiga? Anashangaa. Jamani mbona anampiga? Sio anampiga na yeye pale kapata mdadi vibe fulani limeingia. Okay, mimi naona niishie hapo jamani. Tutaendelea kipindi kingine. Sawa watazamaji wangu, endelea kunifuatilia. Mitandao yote inatumia Love D. Lete ushauri wako bwana Love, zungumzia hiki na hiki, mimi napenda. Okay, asante.